Siku ya leo nimekuja na taa, nimekuja na unabii wa taa. Na kwa nini nimekuja na unabii huu wa taa? Nimekuja na unabii huu wa taa, kuna kitu Mungu amezungumza na mimi kwa ajili ya maisha yako. Amezungumza na mimi kwa ajili ya maisha yako. Akaniambia kuna watu wako duniani wa aina mbili. Kuna mtu wa kwanza, taa yake inang'aa, inatoa mwanga kama hivyo inavyotoa taa hiyo hapo pembeni, inatoa mwanga mfano wa taa hiyo hapo pembeni. Huyo ni mtu wa kwanza. Na tafsiri ya huyo mtu ambaye taa inaangaza hivi, mtu huyu hata akiwa amedondosha fedha lazima ataiona. Hata kama anatafuta kitu gizani lazima atakiona. Kama dhahabu ipo gizani, kwa sababu ya mwanga huu wa taa hii lazima ataiona hiyo dhahabu. Lakini Mungu akaniambia huyu ni mtu wa kwanza, ni mtu ambaye nuru imeingia kwenye maisha yake. Na ishara ya kujua nuru imeingia kwenye maisha yake, maisha yake utaona tayari yanaonyesha dalili za mafanikio. Huyo mtu manake taa yake haijazima, taa yake ina mwanga na ina mafuta. Sasa kuna watu wapo kwenye hii dunia, taa hii unaoiona hii kama ya pembeni imezima na mafuta hayapo, kwa maana shetani ameizimisha taa yako, shetani ameiba mafuta yako. Na utambue hakuna taa ya chemli inayoweza kuwaka pasipo mafuta, manake mafuta yako wameyaiba. Na tena.